Okay. Bana, karibu mwanamichezo kokote pale ulipo. Hii ni Kivumbi TV tukiunguruma tena na tukikukusanyia medali mbalimbali za masuala ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa majina kwanza nani?
Kwa majina yangu mimi nafahamika kwa Msembo, kwa jina langu maarufu ya mshabiki wa Simba.
Okay, kundi umeliona kaka, kwa sababu mjadala umekuwa ni mrefu zaidi, kila mmoja akijaribu kutoa maoni yake na wengine wamekuwa wakisema kwamba kundi ni jepesi kwa mnyama kwa sababu imeshakuwa ni kawaida yake kuweza kutinga hatua ya robo finali. Story iwe kuvuka robo finali kwenda nusu finali. Labda pengine wewe unazungumzaje? Ni kweli mnyama kundi hili ni jepesi na mnatoboa kwenda robo finali?
Cha kwanza makundi yote ni magumu. Lakini kwa sisi Simba hatuna kundi gumu Afrika.
Hamna?
Hatuna kundi gumu Afrika. Timu yoyote tungepangwa nayo, sisi tuna uhakika wa kwenda. Alafu sisi sio watu wa kuwaza si robo finali. Sisi tunawaza vitu vikubwa kaka. Yaani sisi huwezi kusema Simba hata kuuliza waseme waliweka target kwamba tuende nusu finali, tuende robo finali. Huwezi kusikia kiongozi wa Simba anasema hivyo. Hauwezi kusikia Afrika anasema hivyo. Sisi tungetamani tupange kundi ambayo yuko Mamelodi, yupo Ahly, yupo na Berkane. Afu sisi ndo tuwepo hapo. Afu sisi tunatoboa.
Na mnatoboa.
Tunatoboa. Sisi hatuwazi makundi sana. Ndio tunachowaza.
Kwa maana hiyo ile kundi mnatoboa.
Sasa hilo ni swala ambalo ni njia yetu. Sio swala la kutuuliza kuhusu kutoboa. Japokuwa inahitajika mkakati. Isipokuwa na mkakati huwezi kusema tunatoboa kirahisi. Lazima tuwe na mkakati, kwa sababu tusije tukafanya yale mambo ambayo tuliwahi kufanya hapo nyuma. Tukaharibu mambo, tukawa tunasema tunashinda. Alafu mwisho wa siku tukaenda kufuzu kwa shida. Kama unakumbuka kipindi tunacheza tuko na nani wale, kuna kipindi kimoja tulipangwa mwenye makundi, tukaanza hapa tukapigwa na Raja goli 3 kama unakumbuka. Tulifuzu kwa shida sana kwa sababu tuliona kundi ni jepesi. Sasa msimu huu na misimu mingine iliyofuata tuliweza kujipanga vizuri. Lakini inachotakiwa msimu huu tujipange, tuseme kundi gumu, kundi rahisi, tukaliangalia Yanga. Tunaweza tukaangalia Yanga tukasema wana kundi gumu, tukaona kundi letu rahisi, alafu mwisho wa siku tukapata shida. Sio kwamba hatuwezi kufuzu, tutafuzu, yani sisi hata iweje tutafuzu. Ila tusitumie nguvu kubwa, yani sisi baadaye tukaja kuamka baadaye tukakuta kumbe tulichelewa kuamka. Lakini sisi kufuzu lazima tufuzu. Ila tusijibweteshe, tunakuwa mapema, yani mapema. Yani otherwise tuongoze kundi. Sio lengo letu. Ukituuliza labda mnafuzu, tuulize mnaongoza kundi, sio lengo letu. Ni kuongoza kundi. Na tukishaongoza kundi lengo tukaende kuwa mabingwa wa Afrika.
Ukijaribu kuwatazama aina ya wapinzani ambao mko nao kundi moja, ni upi ambaye unaona kabisa huyu ni mnyonge, huyu nitakufa naye home and away, huyu nitakwenda away kutafuta sare, nyumbani nitakuja kutafuta alama tatu, au huyu kumfunga ni vigumu kabisa? Ukijaribu kuangalia hao wapinzani, ni upi ambaye unaona kabisa huyu atanipa shida, huyu kwake itakuwa ni kama maji kuteleza?
Nikwambie timu zote ambazo ziko pale sio timu ngumu na sio timu rahisi. Timu yoyote inayopangwa na Simba inakuwa na timu, unaona ile makundi yakiwa draw ile inakuwa inachezeshwa draw. Kila timu inakuwa inafanyaga dua. Inasema Mungu tuepushe na Simba. Tuepushe na Simba. Yaani kila timu inaomba dua tuepushe na Simba. Kwa sababu Simba ukikutana nayo sisi hatuwazi, nakwambia tena, sisi hatuona maana timu ngumu pale. Timu zote za kawaida sana zile. Hatuna mpinzani mgumu kwetu sisi. Hakuna mpinzani mgumu yoyote tunaweza tukazunguka naye huko ndani tukampiga.
Kwa kati ya grupu lenu la wapinzani, lipi linaweza likawa ni grupu gumu?
Group letu kwanza, group letu na group la Yanga halina tofauti sana.
Kwa yote ni marahisi.
Yote ni kawaida tu, sema wenzetu huku ni pageni. Yaani wao wako porini. Unajua tofauti mtu ambaye yuko porini, kwa mfano mtu akitoka mkoani akija hapa, yeye ndio kwanza anaanza. Wale yule ambaye alikuwepo hapa yeye ameshapazoea. Kwa hiyo Yanga hapa kuna mtu mmoja wa Yanga alikuwa anaongea naye. Akawa anasema Yanga tunaanzaga vibaya. Yanga akamwambia mshaanza vibaya mara ngapi, mnashaanza vizuri mara ngapi? Nikamwambia sisi tumeshaanza vizuri mara ngapi? Nikamwambia wewe huku ni mgeni. Kwa hiyo usizungumzie sehemu ambayo ni mgeni. Wewe huku uko porini. Sisi tuko mjini. Kwa hiyo sisi hakuna sehemu ambapo utatuambia eti sijui ni pagumu. Ila kwa wenzetu sasa sitaki kuwazungumzia au Yanga. Au Yanga. Hao bwana. Bwana wewe unaweza ukashangaa tu vile vile wakadondokea pua.
Mimi ni Amani Complex.
Wamekimbia hapo, si uoga, anaanza kukimbia, anaanza kusema mara sijui watu sijui mara wataloga, mara sijui nini. Uoga kwa sababu hawajui kucheza mechi zao nyumbani. Sisi kaka, Kwa Mkapa hawezi kutoka mtu. Kwa Mkapa ule uwanja wetu kaka, ilibidi tu tujenge uwanja wetu. Nilishasema tena siku nyingine, ilibidi sisi tujenge uwanja mwingine, ule uwanja tuachie taifa litukabidhi ule uwanja, kwa sababu ule uwanja ni wa kwetu. Ule uwanja ni wa kwetu na ule uwanja ni wa kwetu. Na ule uwanja hivyo, unajua blaza, unapozungumzia Simba unajua kuna kitu kingi sana waandishi wa habari hawataki kuzungumza. Ila
Kama kipi?
mnatakiwa mzungumze kwamba hii ramani unayoiona Afrika, hii ramani tumeingiza timu 4 mwaka huu. Kuko kote tulikotoka Simba ndio imefikisha hii kila kitu. Simba imefanya. Simba imefanya mpira wa Tanzania kajulikana, kumbe kuna ligi. Simba inajulikana mpaka sasa tunaweza kuingiza timu 4. Simba ndio imefanya, yani Simba ndio imepigania uhuru. Simba ndio kila kitu kwenye taifa hili. Yani Simba ilibidi wakati wimbo wa taifa waanze kufanyia maboresho, huo unatajwa hata Simba mle. Inabidi wewe unatajwa Simba. Simba ni alama ya Tanzania mzee. Kokote unapoenda duniani wanaweza hata wasikumbuke timu ya taifa sana, lakini wanakumbuka kuna Simba Sports. Niliwahi kuongea na Mwarabu mmoja hapo. Anatoka Egypt. Nikamuuliza, katika kuongea naye akaniambia, nikamwambia unafahamu nini hapa? Akaniambia naifahamu Simba. Naifahamu Simba. Hakuna kitu kingine anachokifahamu. Kocha wa Yanga anapokuja ule Nabi, Nasri Nabi, alikuwa anafanyia interview wakati anaingia, kama unakumbuka. Akawa anahitaji Simba. Yaani badala ya kuhitaji Yanga aliyoajiriwa nayo akahitaji Simba. Sababu Simba ndio ina Simba, yani waandishi wa habari mnapoizungumzia Simba, ipeni heshima yake. Msipende kuishusha Simba, ipeni heshima yake. Unajua watu wengine waandishi wa habari wengine ambao tunafahamu kwa majina huko wanapewa hela, wanakuwa wanaisema kazi yao ni kuisema Simba ni vibaya, ni kuisema Simba vibaya. Lakini waendelee kuisema sababu wanavyoisema sisi ndio wanatupa nguvu ya kuendelea kupambana, tuwaonyeshe kwamba sisi sio kama wanavyozani wao. Unajua watu wote wakikusifia unaweza ukajiona mkubwa alafu mpaka ukadondoka. Lakini ukipata watu wanaokukosoa vile vile wanatakiwa wawepo, ila wasiendelee kutuvezeesha kwa sababu kuna kukosolewa na kufezeeshwa.
Oh, Simba ndo amebeba vilabu hivi, ndio maana yako.
Yaani mpaka sasa hivi unavyoona vilabu vinne vinaenda ni Simba, kwa sababu kila mtu anahitaji kufanana na Simba. Role model wa East Africa ni Simba. Unajua role model zamani alikuwa TP Mazembe, sasa hivi role model ni Simba. Kila mtu akisema nataka kuwa kama Simba, nataka kufanya Simba ilivyofanya, nataka kufanya Simba ilivyofanya, nataka kufanya Simba ilivyofanya. Hata kama una klabu yako leo utasema nataka kufanya kwanza kama Simba, afu ndo utaanza kingine.
Lakini baadhi ya mashabiki nikijaribu kurejea kwenye michezo iliyopita ikiwemo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara sambamba na CAF Champions League hatua za awali, wengi hawajaridhishwa kwa 100% na performance. Bado inaonekana bado kuna swala haliko sawa, hususa kiufundi, kwa maana ya wachezaji wanachokwenda kutoa kuonesha kwenye pitch. Unaweka matarajio makubwa ya kwenda kutoa ubingwa wa Afrika ikiwa bado kuna mashaka, kwa maana ya kwamba bado kwenye swala la kiufundi hakuko sawa. Pengine kipi ambacho kinakupa jeuri ya kuamini kwamba mnyama ana nafasi ya kutoa ubingwa ikiwa bado mnasema ya kwamba performance hairidhishi kwa 100%?
Quality player. Quality player. Quality player. Tuna wachezaji mmoja mmoja wenye quality profile kubwa. Tuna wachezaji wenye uzoefu na klabu bingwa. Tuna wachezaji wamecheza shirikisho final shirikisho. Tuna na final. Tuna wachezaji wamecheza kombe la dunia ngazi ya klabu. Tuna wachezaji wamecheza shirikisho final. Tuna wachezaji wamecheza kombe la nani ya klabu bingwa ya Afrika finali, ambapo tuna Maema, tuna Rushine. Wamecheza au umesahau kama wamecheza klabu bingwa finali. Tuna wakina Kapombe, tuna wakina Hawa, tuna wakina Kibisawala, wote wamecheza ni wana final wa shirikisho. Hebu niambie wewe kwamba ni kipi ambacho ni wachezaji ambao wote tunao. Ni kwanza Simba tumepata kubadilisha kocha. Kwa hiyo hatuwezi kuchanganya kama unavyotaka. Lakini sisi tulikuwa lengo letu ni kuingia makundi. Kwenye makundi tutatengeneza combination ambayo itaenda kufanya kitu kizuri. Na
Kwa kumalizia, salamu zako kwa mashabiki na wanachama wa Simba kuelekea katika michezo ambayo inafuata.
Cha kwanza mimi ni waase mashabiki wa Simba na wanachama wa klabu ya Simba. Tuisapoti timu yetu kwa nguvu zetu zote na tuisapoti uongozi wetu. Tuzidi tuende uwanjani, tusiwe kama ile mechi ya mwisho ya kufuzu ya kumalizia hapa nyumbani hatukwenda uwanjani. Lakini tuwasapoti wachezaji wetu kwa nguvu zetu zote, tusapoti timu yetu kwa nguvu zote zote, tuisapoti klabu yetu, tusapoti na viongozi wetu. Kuwepo kwenda uwanjani, kununua jezi na kuwasikiliza viongozi, na kila mtu atumie nguvu yake na uwezo wake alionao Kwa ushauri na kwa namna yoyote, ili tuweze kubeba klabu bingwa. Hatuwazi ligi kuu, tunawaza ligi kuu ni hatua tu, lakini sisi tunawaza klabu bingwa ndio kiu yetu, kubeba klabu bingwa, kuileta hapa nyumbani, tuwe timu ya kwanza the best kuleta timu kombe la Afrika hapa, kama tulivyokuwa wa kwanza kuileta ile Afrika ile nini mashindano ya Afrika ilianzishwa Super Cup, ilileta nini baadaye, kama tulivyokuwa wa kwanza kumleta Infantino hapa, nani wa rais wa FIFA, si ndio wa kwanza kumleta hapa. Sisi kina ujue ndio kwamba kila kitu si ndio wa kwanza, na tutakuwa wa kwanza, na kuahidi tutakuwa wa kwanza kuileta klabu bingwa hapa Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.